Leo ni Jumanne ya tarehe 31 mwezi wa 10, tunaufunga mwezi wa Oktoba tukielekea kwa mwezi unaofuata wa Novemba. Mwezi wa Oktoba tumekuwa na wakati mgumu, tumecheza mechi ngumu sana, lakini pia ni mwezi ambao tumepata mafanikio ya kupata alama 6 ugenini katika mechi zote ambazo tumecheza. Takumbukwa tulicheza dhidi ya timu ya Mtibwa Sugar kule Morogoro Manungu, tukapata alama 3, lakini pia alama 3 nyingine tulizipata kule Ruangwa dhidi ya Namungo, lakini tulipoteza mchezo dhidi ya klabu ya Young Africans, na hivi sasa tumerejea nyumbani tukijiandaa na mwezi Novemba. Sasa kubwa ambalo nimewaita leo hapa kuwafahamisha ni kuhusiana na mipango ambayo tuko nayo kama timu kuelekea mchezo unaofuata Novemba, na bahati nzuri tunauanza mwezi Novemba tarehe 1 na mechi ya kwanza katika mwezi huu. Ni mechi nzuri, ni mechi ngumu, tunacheza na mpinzani mgumu. Lakini pia ni mechi ambayo ni lazima tupate matokeo ili tuweze kutoa nuksi ya kutoshinda nyumbani msimu huu. Msimu tangu umeanza hatukupata matokeo ya kushinda katika uwanja wa nyumbani CCM Liti. Tumecheza mechi 3, tumepoteza mechi 2, tumefungwa mechi 1. Hii ni mechi ya 4 tunaenda kucheza nyumbani. Lazima tupate ushindi ili wana Singida wafurahi. Pita mitaani sasa hivi Singida, wana Singida nyuso zao hazina tabasamu, hazina nuru ile ambayo tumezoea kuiona, na hii ni kutokana na wanakuja uwanjani na timu haipati kile ambacho wanakitarajia. Kwa hiyo hilo limeshafanyiwa kazi na bahati nzuri tunao makocha wapya ambao wamefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba wanarekebisha makosa ambayo yalikuwepo kwenye timu. Kwa hiyo kubwa ni kuhusiana na mechi yetu ya IHEFU ambayo tutacheza kesho tarehe 1 Novemba katika uwanja wa nyumbani wa CCM Liti. Taeleza hapa mipango ikoje, maandalizi yamefikia wapi, lakini kabla tujaenda huko pia tuna ajenda nyingine ambayo tunataka Watanzania wafahamu, lakini kubwa ni mashabiki wa Singida wafahamu. Jezi. Jezi. Kwanza tuanzie kwenye vita ya jezi. Kule Dar es Salaam iliendeshwa vita, kampeni kubwa sana ya kufichua jezi feki, jezi ambazo zinauzwa kiholela, magodauni yamekamatwa, yameoneshwa. Tumeona Mheshimiwa Waziri anahusika na masuala ya viwanda na biashara, naye amefika katika maeneo hayo ambayo inasadikika yalikuwepo makontena kwa makontena yenye thamani ya zaidi ya mabilioni ya pesa yakiwa yamesheheni jezi ya vilabu mbalimbali. Uhujumu uchumi wa aina yake ni mkubwa sana, na tumeona wenzetu kule Dar es Salaam wakiendesha kampeni maalum, wengine mpaka wakataka kupigwa nondo kule, tumeona, na kiukweli ni katika jitihada za kupambana na uharamia huu. Singida tumekuwa wahanga pia wa swala la jezi. Kuanzia msimu uliopita wapo watu ambao wamejinufaisha sana na jezi za Singida, wengine kwa kuuza feki, hatujui wanazitoa wapi, lakini na wengine pia kwa kuwatapeli mashabiki wa Singida. Kwa hiyo ni vita kubwa sana ambao sisi pia tunaguswa moja kwa moja, uchumi wa klabu yetu unaguswa moja kwa moja kwa sababu jitihada kubwa zinafanyika kutengeneza jezi nzuri, jezi bora, jezi zenye mvuto. Lengo ni kwenda kuuza, mashabiki wapendeza, lakini pia na timu ipate mapato. Sasa anapotokea kuna watu wanafanya uhujumu wa kuhakikisha kwamba nao wanapata chochote kitu kutokana na hapo, inayoathirika ni klabu, na klabu ikiathirika kwenye mauzo ya jezi, athari yake inaenda mpaka kwa mashabiki. Klabu inategemea kupata mapato ili iweze kufanya usajili mzuri na kuwa na timu nzuri ya ushindani. Hawa kina Bruno Gomes hawapatikani hivi hivi, bali ni kutokana na mapato ambayo yanaingia ndani ya klabu. Elvis Rupia kiwango kama kile Marouf Tchakei huwezi kuwapata hivi hivi, ni lazima uweke pesa ya kutosha. Sasa unapohujumu mauzo ya jezi ambayo ndio mapato yetu kama klabu, maana yake unawaathiri mashabiki, watakosa burudani za wachezaji wazuri ambao wanasajiliwa na timu yetu. Tutashindwa kusajili wachezaji wazuri kutokana na kuathirika na mapato. Kwa hiyo athari ni kubwa na ni lazima tuoneshe pia msisitizo katika eneo hilo, kwa sababu leo tumeona mashehena mengi ni Simba, Yanga na timu ya taifa ya Taifa Stars na Azam na kadhalika. Kesho na Singida tutaenda kwenye ukubwa huo huo wa kuathirika kwa namna hiyo. Tumeathirika kwa kiasi fulani, lakini sio katika ukubwa ule. Lakini lazima tupigane vita hii na tuwafichue wale wote ambao wanafanya biashara hii. Kwa hiyo ilikuwa ni teki yetu kutoka Singida, na hii taarifa rasmi kutoka kwetu kwamba tupo pamoja na wale wote ambao wanapigana vita hii, wale ambao wanapenda kuona maendeleo ya vilabu vyetu. Uwekezaji mkubwa umefanywa na watu mbalimbali katika kuhakikisha kwamba timu za mpira wa miguu Tanzania zinakuwa zina uchumi mzuri. Wasikate tamaa, wasikatishwe tamaa na vitu kama hivyo. Kwani vita ya kila mmoja kupambana nayo, na hata shabiki unapoenda kununua jezi shilingi 10,000 wakati unajua jezi bei yake ni shilingi 30,000, moja kwa moja na wewe unashirikiana na maharamia kuhujumu uchumi wa klabu yako unayoipenda. Una raha gani kwenda kuvaa jezi ambayo unajua kabisa umehujumu uchumi wa klabu yako? Si kitu kizuri, na tuwe wazalendo. Jezi shilingi 30,000, nunua jezi shilingi 30,000, kwa sababu pesa yako haishii kwenye jezi ambayo unaenda kuivaa.
Pesa yako inaenda kuendesha timu yako unayoipenda, pesa yako inaenda kufanya mambo mengi sana katika klabu ambayo yanasababisha klabu kupata matokeo mazuri na wewe kufurahi. Kwa hiyo wote tupigane vita hii na ianze kwa mashabiki, kwa sababu usiponunua wale hawatauza. Wanamuuzia nani? Wanawauzia nyinyi. Kwa hiyo nyinyi ambao mnanunua pia mwachane na tabia ya kununua jezi ambazo sio original. Kwanza ni fake, mtakuja mpate hata kansa. Huwezi kujua imetengenezwa na material gani, huwezi kujua imetengenezwa katika kiwanda gani. Unavaa jezi ambayo haijathibitishwa, kwa sababu anataka hela yako tu, anataka 10,000 yako, 10,000 ya yule, 10,000 ya yule, apate pesa. Wewe unavaa unaweka mwilini, huwezi kujua madhara yake. Kwa hiyo ni jambo la kuwa nalo makini kidogo, lakini pia kubwa ni kutanguliza uzalendo, kuhakikisha kwamba timu yako inanufaika.